Mimi nimeona sahii ameamua, ameamua kabisa. So wacha nikwambie Collins, no matter how broke you are, Mungu ndio peana hiyo utajiri yote. Wote wakiwa wakishikana pamoja, wanawapiga kwa nchi yao, bado wataunda pesa na watafika mahali wanataka kufika. So mambo ya village pia hiyo ni kutuonyesha, ametuonyesha already saa hii ako tayari kusettle na Janabi. And all she needs from us friends ni tuwatakie mema and prayers. Collins, God can place you from God can take you from grass to grace. Mimi na wewe ni living testimony. Kolo, tumeingia hapa TikTok. Kolo, kama una kitu kabisa.
Usiwahi chekelea mwingine wakati ako kwa darkness. Don't laugh at a person when a person is going through a lot in life. Usiwahi kuchekelea mtu wakati mtu anapitia magumu kimaisha. Headmaster, wacha kuaddress wakati badala uweke mtu kwa maombi, unaongea mtu anaisha vipi? Account nilienda Nyakwar umebleach. Kuja hapa nikupin. Hebu nikuzoom kwanza. Nyakwar umebleach anaitwa Elvis sijui K, Elvis K. Enda cheza kalongolongo na watoto wa university ndio weke rasta kwa kichwa. Elvis, enda cheza na watoto wa university.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kama wewe ni mwanaume na unachukua namba, imagine umefika unanipiga na video call, nafikiria ni mtu wa Amerika. Alafu unasimamisha kitu yako kwa WhatsApp yangu, unakamua na umeficha uso. Have manners in my number. Unashika video call hata mtu Amerika amesimamisha mrija kwa WhatsApp yangu, kwa simu yangu. It's not nice at all. It's not a laughing matter. Have respect to your body. Tumemaliza. So hiyo ndio namba yangu. Kama ni warembo mnipigie. Hiyo ni namba yangu ya warembo. For the advice you can call, we talk. This life no balance. Nasikia anacheka sahi, anacheka sijui mara anacheka Cindy ameisha. Usiwahi chekelea mwingine wakati ako kwa darkness. Don't laugh at a person when a person is going through a lot in life. Usiwahi kuchekelea mtu wakati mtu anapitia magumu kimaisha. Headmaster, wacha kuaddress wakati badala uweke mtu kwa maombi, unaongea mtu anaisha vipi? Account nilienda Nyakwar umebleach. Kuja hapa nikupin. Hebu nikuzoom kwanza. Nyakwar umebleach anaitwa Elvis sijui K, Elvis K. Enda cheza kalongolongo na watoto wa university ndio weke rasta kwa kichwa. Elvis, enda cheza na watoto wa university. I'm not your age. Enda ukalishwe na madhako huko. Ukishika watoto wa watu kwa lazima. Leave me alone. Umesikia? Hiyo bleaching umaiona babako akiparticipate. Leave me alone. Na kuarmia kata soda matine holiday ni. Abro dhi wuoyo gi jokok. Abro dhi wuoyo gi jo soda. Bro miyo wasotni kayole ka abro amiyi kweli kweli. Yes. So nakwambia wakati mtu ako na downfall, wacha kutu address. Usipotaja Jennifer Nyakwar, unaweka Cindy. Usipotaja Jennifer Nyakwar, umewacha Cindy. Nani amekwambia mimi napitia magumu? Wewe umesema leo umebaiwa iPhone 17, umekosa content, ushakuja na jina zetu. Leave us alone. Ha? Amenunuliwa iPhone 17 badala tulie. Asaanza na Nyakwar. Nyakwar ni nokoso ni gang'o? Kosidwa gang'ota. Ameshatoka kuolewa, asarudi na jina yangu. Sahi apati ma apa na nakwambia mimi na hawa wenye walikuwa kwa guest sisi bado tu ni madogo wangu. Na nakwambia lazima ni gift wangu eh. Mimi sahi hata mtu ananiambia Nyakwar nikutumie mani gana pesa pesa. Nyakwar nikutumie gift ya pesa. Sasa Kola nataka kuona kila saa mtu anagiftiwa, anagiftiwa. We have the people without sending us a gift. Unikome. Sasa hii ameshaanza contact ya Cindy.
Nyakwar Jennifer, Cindy Nyakwar Jennifer. Hiyo ndio inakuanga content yake. Akishatoka kuolewa, leave me alone. Weri koda. Siku hizi hata sikuiti. Weri koda wuod ng'ane, weya chuth. Kata kokayudo, kata kayudo, weri koda. Sitaki mtu mwenye anadisrespect. Mimi siku hizi sikutaji, hata kuna mahali nakutaja, lakini wewe life yako lazima Nyakwar. Wacha nikublock wewe kijana mdogo, uende ukalale na paka. Umbwa hii. Unafikiria I do small boys? Huko nilishatoka. I'm not your league. Enda ruke ruka kwa platform ya kina Kawera huko. Enda ruka ruka kwa platform ya kina Kawera. You think I'm a small girl? You want to use me? I'm a woman with brain. Takataka hii. Mnaonanga watu kwa TikTok, mnajua tu kila mtu anataka tu mboro. Akili ya wanaume naona tu. I'm very working hard woman. Si lazima ni date. Who told you I'm supposed to have a man in my life? Hiyo kudate, endeni mthreaten wale wanawake wamekaa kwa nyumba wenye waamuki asubuhi. Can I pieko you? Can I pieko you? Yes. Watermelon manakawaida Nyakwar, naomba kiatu ya hauna pesa. Si ukae tu kama Nyakwar hivi. Mimi hata siwezi kupikana na machakula mingi na sijajipanga hata viatu ya shule. Msitoke village, mmemaliza pesa zote, mshaanza kutusumbua kwa TikTok. Ha? Sasa hiyo nani huyo ananipigia simu? Decline. Sai sasa wale karanga makuku wamehire magari kwenda village. Sasa hiyo watu wa village wanaona tu venye unaishi maisha mzuri, ushaanza hapa vitabu, uniform, platform zitajaa, shule inafunguliwa tu hivi. Nilikuwa naomba watoto wote wako kwa nyumba, na sasa alikuwa ananunulia watoto wake yote nguo ya 50,000. Juu lazima tu kama huna uforce issues. Do it at your best. Don't compete with your neighbors. Kama jirani amebuyia watoto wote nguo, next time utaenda utabuy tu. Uende ununulie kila mtoto shati ya cartoon yote. Januari mnaanza. Nilikuwa naomba watoto wako kwa nyumba. Nilikuwa naomba tu, ndio huyu hapa ameketi, hajakanyaga hata nursery. Nilikuwa na, ndio mtu anaomba, lakini saa zingine before you do it something big, fikiria kesho kitakuwa vipi. Shida zetu Wakenya tunaangalia tu pale kama panya. Mimi I don't compete with my neighbors. Hata watoto wako wang'are kama sina sina. Hata watoto wako wavae vipi kama sina sina. Hiyo yenye unataka kufurahisha nao majirani, wewe kanunulia na watoto vitabu. Hawa watoto watakuja kukuweka kwa soft life, hata hiyo Christmas utakula vizuri. Hey! Sasa mshaenda nyumbani. Mshaenda nyumbani huko kuringa venye umeshapiga makeup. Unaringa huko village. Na venye mtu akifikanga village, hata mtu ukiwa mweusi, kuna venye Mungu anawekanga color ya mtu, ukiwa mweusi ti, ukifikanga village unakuanga mweupe. Ukisalimia mtu hivi unaona you're very special. Unaona special. Yani, na hapa Kayole tunapitia tu magumu. Eh? Saidia Nyakwar. Wacha kelele. Kumbe Nyakwar can speak wisdom. Hi, Glow Queen. Unakaa vizuri. Ni kukosa ngono mingi. Ngono, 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 ngono cannot make body to glow. Ni kuachana na maneno na ngono, ngono, ngono. Minding my business. Ndio naona nakaa hivi smart. Ukiweka ngono mbele, hakuna siku utang'ara. So I reduce the ngono, ngono, ngono and I focus. Nyakwar, nisaidie na dawa ya mtoto. Ako na ugonjwa gani? Ako na ugonjwa gani? Yes, Moklemo. Thank you for buying everything in November. Hata kama una watoto wanatembea uchi, lakini ushajipanga for January. Hata kama unafanya nini, shida ni competition. Jirani watoto wake wamevaa smart. Kwa jirani, mimi hata ikiniweza naenda nanunuanga mafupa. Nishaitesa jirani mwingine siku ingine. Nilienda nikanunua mafupa.
Nikanunua na makaa ya 100 namna hii. Kila siku asubuhi nawasha jiko. Naweka makaa kidogo. Narusha mafupa juu. Jirani anapigana bwanake venye mi kwangu tu nachomanga tu nyama kila siku. Hakuna nyama. Sina maisha. Inabidi niweke mfupa nimpatie sleepless night. Utafanya aje? Utafanya aje? Naenda naokota mafupa, najaza kwa jiko. Inanukia. Unafikiria napika nyama. Kumbe natesa tu jirani pia. Eh? Kama kuna dada yangu, hata ungeweka tu mafupa, jirani ajue unachoma nyama. Na hakuna, wewe una focus na school fees. Saa zingine Mungu akupatie wisdom. Juu unaogopa aibu. Mungu akupatie wisdom. Choma mafupa, furahisha jirani. Kumbe hakuna. Yes. Mnajiwekanga kwa pressure za maisha. Hii dunia, kimbia na kenye iko. Wacheni na mashow off. Yeah? Mashow off, mko nao kubwa kubwa. Wacheni show off, siku yako itafika tu. Eh? I love you too, mnapenda hii nail. Si mkuje mpromote huyo jamaa wa Kayole. Lakini hii ilitoka nikifanya nao kazi. Hii, I was working with this. I think if you know, you know. So hizi ni mzuri, hii tu ndio ilitoka. Si kutoka, natoanga. Nikisha boil natoka. Ili boil ikakuwa moto ikatoka. So if you know, you know. This one I work with it. So I remain with four. I remain with four. Muniache. Nisaidie, mtoto anahitaji dawa. Mtoto ako na ugonjwa gani? Nikupe advice. Mtoto ako na ugonjwa gani? Inyakanya jaber, Kisumu City. Pale Obambo, karibu na penye Cindy ameolewa, hapo Obambo. Next to Olo. So nimeolewa Obambo. Ama ninaishi Obambo. Penye Cindy ameolewa, Cindy ameolewa Obambo. Mimi naishi Obambo. Karibu niseme nimeolewa. Lakini naolewa Januari. Yes. Kucha iliboil. Mtoto wetu iliiva. Zote unaona hii ya katikati zote hakuna. Nyaunyo. Nyaunyo mtoto wetu, nyaunyo. Nyaunyo, host, nipe namba. Host Media mbona unanidanganya? Wacha tu nikuache. Hakuna haja unidanganye, unataka kunibuyia. Unafanya forex. Hizo ndio nini? Ako na cerebral palsy. Cerebral palsy. Yeah. Hiyo ni ugonjwa gani? FK mulisaenda kubuyia nani? Chicha anda ama bado? Siala. Si unisaidie maji, tafadhali. Nyakwar niombe followers, ongea hapo wanakuona, I swear to God. Forex ni ya ku... Wacha Mungu akupatie roho ya neema kwa maisha yako. Juu vitu zenye una type hata Mungu hakuelewi hata unaongelelea nini. Saa zingine Mungu akupatie roho ya neema. Mungu akuguze kidogo. Saa zingine kuwa na mtu ako na manners kwa platform za watu. Sawa? Ya kuwa na sasa dawa mimi nitakutolea wapi saa hii? Si upeleke mtoto hospitali, Mama Lucy Hospital. Mama Lucy Hospital, peleka mtoto saa hii. Siwezi ingia huku kama nimejificha. Hakuna siku. Ona. Enda Mama Lucy Hospital. Peleka mtoto saa hii, saa hii. Mtu anapelekanga mtoto hospital, unasema umelemewa. Wewe unaitisha dawa na hata hujapeleka mtoto hospitali. Mama Love, long time my dear sister. Nilipie flight niende ushago haki. Wacha nikubukie. Leta details yako ya namba na kila kitu. Unataka kwenda na first class ya Ruto? Unataka kwenda na ndege gani? I book for you right now. Hi Mama Love, long time. Mama Love ni aje? We, ulitoka TikTok kama ni venye hutakangi story mingi toto wetu. Tumekumiss. Huyu amenirequest mara mingi. Hebu nisikie anasema nini. Amenirequest sana. Hebu nisikie huyu jamaa anataka vipi. Stella, nisaidie na maji ya kunywa. Huyu jamaa amenirequest sana. Hebu nijue huyu kijana anataka aje. Naweza nyamaza na maybe anakuni ya mafi imekataa kutoka. Habari ya kijana? Oh, cerebral palsy is a critical condition. Mi sijui mtoto wetu kama ni critical condition, I swear. Mi nilikuwa nafikiria nasema homa hivi. Ndio namwambia aende Mama Lucy.
So ni critical condition. Leta huyo mtoto tumuone hapa juu. Leta huyo mtoto mwenye ako na critical condition ufungue kamera. Ako wapi huyo msichana? Panda juu na ufungue kamera tumuone. Nails ni hapa Kayole ni 700. Huo jamaa anatengeneza nails 700 peke yake hapa Kayole. Inakaa sana. Nails zake ni supu by the way. Comment section 700 kuja. 700 hapo Yole. Hata wanaume wa Kayole wanajua kutengeneza makucha. Ako wapi huyo mdemu? Kuja ufungue kamera na tuonyeshe huyo mtoto. Sumandeka sana, mtoto anahitaji na saa hii sasa tena mmeongeza. Celebro ziko poa. Kuja nikupeleke huku. Kuja, kuja, kuja kwangu alafu nikupeleke. Juu ako juu, ako juu kwa klabu yangu nikupeleke sweetie. Lakini ubebe pesa hata ya guarana mbili unipromote hapo kwa bar. Ukunywe guarana mbili nikikupeleka utengenezwe nywele usikule lunch. Ya niko na hoteli pale nitakuletea kuku na ugali ama samaki, chochote utahitaji. So wewe kuja tu uliza tu kwa Nyakwar ni wapi kukupeleka pia ununue guarana mbili ulewe ukitengenezwa. Kujeni tu, mimi nitawapeleka mtengenezwe makucha, mpromote jamaa by the way. Klabu yako iko wapi? Hapa tu Nyama Villa opposite. Juzi wewe. Lakini TikTokers, you people are the best. We, ma TikTokers wenye wako around Kayole huku Maumoja. Mungu awabariki. Saa zingine mnaniprovia wrong vitu mingi kwa maisha yako. Yaani mnakunywa pombe, tuna vibe na wadansia, mnacheka. Hey! Hey, mnanionanga tu hivi hivi, lakini mimi naye nakula ngoma. Ngoma naye nakula. Sharon, unakuja leo ama kesho? Hiyo tulimsaidia kwa Mwiti. Oh, alishasaidika. Oh, sawa. Thank you, Shizi, for confirming that. Thank you so much. I love you because of confirming. Nitakuja na marafiki, kuja hata leo. Nyakwar, naomba kiatu ya shule. Wanapanga kunimaliza. Wanapanga kunimaliza baba, wanapanga kunimaliza. Wanapanga kunimaliza Yesu, wanapanga kunimaliza. Wanapanga kunimaliza baba, wanapanga kunimaliza. Hey. So mi siwezi tu chill na nyinyi. Hatuwezi tupiga tu story hata kidogo. Comment section. Hey. Na mimi hapa tena, kiatu ya shule. Ama Mungu anataka kunibariki. Unajua kuna vitu naota kwa maisha yangu ni kama God anataka kunifungulia njia. Mungu ni kama anataka kunibariki. I don't think kama ninaenda kucross, maisha yangu kama itabadilika in the next, tumebaki na few hours to go. God anaenda kunifungulia njia. I feel it. I want to be somebody else. I feel like God is going to change my life. I feel it, God. And I want to receive the blessing you are going to send on upon to my life. God, I see you with my deep eyes. You are going to bless me. And if you bless me, God, nisiwahi ringa. I want to bless others too. I want to bless others too because I see the blessing coming upon my life. God, I want to bless people too. I swear to God, I want to bless people. Hey, naona Mungu akinifungulia njia. Naona Mungu akiniweka mahali yenye sikukuwa nafaa kukaa hapo. Na mi natamka maneno mazuri kwa kinywa changu. We baki hapo ukifanya hivi. Hey, siwezi kuafford hiyo wig amevaa. Hey, siwezi kuafford hiyo nguo amevaa. Endelea kujizika kwa kaburi, kujizika. Mimi naendelea kutamka maneno mazuri kwa kinywa changu. Wewe endelea kusema, msinipige simu sahi. I'm busy. Wewe endelea kujizika. I will never afford. Wewe hakuna siku utaongea maneno mazuri kwa kinywa chako. Wewe mambo yako tu, I will never afford. And you will never afford it. Fake it until you make it in life. Tamka maneno mazuri kwa kinywa chako hadi kwa watoto na Mungu atakubariki. Wewe unashinda tu. I will never afford it. Oh my goodness. Nguo ni 3000. Kai, rent yangu ya mwaka yote.
Sununue hii nguo na 5K. Guy, I will never afford it. Kazi ni kutoboa kitofu na kuruka kwa mavilabu kama mwanamke hana akili. Eh? Au unaangalia mbele, wewe unaangalia pali moja kama kuku. You don't talk good words in your mouth. Maneno mabaya tu ndio unajitamkia, maneno mabaya kwa maisha yako. Wacha kutamka maneno mabaya kwa kinywa chako. Ambia Mungu kenye una plan. Unashinda umeniandikia stop, kuja hapa. Boil me water. Not water. Boil already. I have water in the. Eh. I bring you Kayole by mistake. I'm going through a lot in life. Unamwambia nipe maji, aniboilie maji, ya ameanza kunijasia maji kwa jaka. Nipatie chupa yangu ya maji ya kunywa. I want hot water. Hii kitu inani apandi kuja uongee na hii kitu kizungu. Apandi. Apandi. Kuja pepepe. I want hot water. Hii kitu imekataa kusikia kizungu.
Mimi nimeona sahii ameamua, ameamua kabisa. So wacha nikwambie Collins, no matter how broke you are, Mungu ndio peana hii utajiri yote. Wote wakiwa wakishikana pamoja, wanawapiga kwa nchi yao, bado wataunda pesa na watafika mahali wanataka kufika. So mambo ya village pia hiyo ni kutuonyesha, ametuonyesha already saa hii ako tayari kusettle na Janabi. And all she needs from us friends ni tuwatakie mema and prayers. Collins, God can place you from God can take you from grass to grace. Mimi na wewe ni living testimony. Kolo, tumeingia hapa TikTok. Kolo, kama una kitu kabisa, ukiwa mtu wa kijiji, but now angalia mahali Mungu amekuweka.
Wewe usijaribu. Which wewe usijaribu. Which kijiji?
Ah, Collins, ile ukiwa gym
Mimi ni wa Nairobi bana. Kijiji gani? Wewe unajua kijiji yetu?
Unakumbuka Collins, ukienda ile siku tukienda Ruai hospitali usiku ile mara ya kwanza tulimeet. Eh? Kwa hiyo mazao ulikuwa unapata hata 2,000 unaweza ruka ruka. Eh? Collins, Mungu ametutoa mbali bwana. From grass to grace.
Lakini lakini Okay, mimi nakubaliana na wewe kitu moja. Yes, Cindy is looking for love, lakini man, kwani wasichana wengine wapee advice ama ana marafiki man? Lakini anyway, rafiki ya dem ni dem zake. So that one is not news to me. But hey man, mimi sifurahi. Mimi guys, sipendai kuona ati mtu anang'ang'ana sijui oh, you are going to the village. Mwanaume akipata pesa atakudump. That is automatically. That is automatically. When a man gets money, they don't care whether they started from scratch.
So Kolo, Kolo nikuulize nikuulize swali.
Atamwacha hapo. Ama namna gani guys? Ama nadanganya?
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Huh? Shida ni moja.
Nikuulize swali Collins.
Shida ni moja, sija wache kidogo. Umejua huyu tu broke broke tukipata pesa tutamdump. True or false? True or false?
Kweli.
Hizi broke broke za Cindy zikipata pesa zitamza my friend. Sasa ukipea Janabi pesa ajiestablish, what do you think Cindy will be his type? Tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Ukipea broke broke pesa, do you think Cindy will be his type?
So it's like this, Collins.
Pea Janabi.
Nataka nikuulize swali.
Ukipea Janabi pesa saa hii, utafikiria Cindy will be his type?
I want to ask you a question. I want to ask you a question.
King Master saa hii ako na too few coins. Do you think Cindy is his type?
Ah, tena. Collins, nikuulize swali.
Na anauliza Niulize.
Haya, sasa Collins, ukipata mrembo mzuri umempenda, Hata umeonja kasusu yake ukasikia ni tamu sana, eh? Na ni broke broke. Demo wako sawa, kila kitu ako sawa, lakini pesa ndiyo hana, na wewe uko nayo, utamchukua?
Oh, na mimi niko nayo.
Eh. Sahi sasa, sahi wewe uko nayo, sahi uko nayo, utachukua?
Umejua shida ni King Master shida wacha ni I mean King Chicha, wacha nikwambie kitu moja.
Hujanijibu swali.
I want to open up.
Hujanijibu.
Tulia nikwambie, tulia nikujibu. Umejua Chicha, watu ni tofauti. Shida si ati sitamchukua. Shida ni utamchukua kidogo kidogo aanze kubadilika. Aanze kusifu Yesu Kristo. Unaona? Mtu siku hizi watu wanasahau eti tulitoa mtu wapi. Watu wakumbukangi eti tulitoka na we mbali ama nilikutoa mbali. Gone are the days. Watu people especially in relationship, people forget very fast.
Umeenda kwa kijiji, umechukua demu, umeosha vizuri sana. After 7 8 months amepigwa na mwangaza ya Nairobi na chai ya asubuhi. Ah, nani anakuona kama Kinuthia. Ya, wewe unasema saa hizo mtu wa duka ameanza kumkatia, ameanza kumpea mkate bure bila kulipa. So shida inakuanga hivi. Most of them, even men, wanasahau wingi. Unaokota Ben 10, unajioshea huku nje. Ukishajioshea vizuri ikianza kukudinya, sasa inakuacha inaendea petit. Ikishapata pesa, inaendea petit inakuacha hapo. Kwani
Guys, hebu niongee na comment section. Comment section. Comment section. Hii ni live ya kwanza. Tumekaa na Collins. Tumekaa na Collins hapa kwa live. Tumekaa na Collins kwa live. Nyamaza takataka hii. Tumekaa na Collins kwa hii live. Amekaa hivi hata yani hata ana aje tie. Collins kitambo angekuwa hivi kama jaambia mtu nimekuona rafiki yangu, hebu niwekee hapo ya lunch. Yani hana hata haja na. Guys, wale mlikuwa mnaekanga Collins pesa. Si niwape namba yangu mnipe kwa niaba yake. Hey, pesa ni mzuri. Comment section hata mimi mnashangaa. This guy is blessed. Huyu jamaa amebarikiwa.
Ngoja kidogo.
Mmesikia akisema hivyo?
Ngoja kidogo.
Weka kwa namba.
Ngoja kidogo.
Hey!
Ngoja, umejua Chicha, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie kitu moja yenye unafaa ujue. Chicha, umejua saa hii hakuna kitu ngumu kama relationship as we speak right now. Anytime dem amepata pesa ataacha huyo jamaa. Anytime chali amepata pesa ataacha huyo dem. That is automatically unless you are married. Lakini hizi oh sijui come we stay.
Before we continue, comment section wanataka kujua kama utapeana unga baada. Juu this is wonderful. Umemaliza wana au hujataja jina unga.
Sasa wewe umekuja kunisotesha, si ndio? Ngoja nipige simu nitumie milioni 1. Mimi hata nimeshangaa inaishi. Siwezi sote hivi. Kolosi nigawie mjulu hata mimi niwekwe. Haina shida. Shida ni kitu utafanya na mjulus. Kupea mjulus sio shida. It is what you will do with it. Sawa. Hapo Nyakwar. Pandisha Nyakwar kama ako hapo. Jamani mna gani?
Ama huyu sio Collins, ama ni Collins wa AI. Hatajiunga. Eh?
Guys, nimepost video, mtu anaanza kunitusi kwa video yangu. Nimeblock mkuti yake yote. Guo. Haya. Hapa Nyakwar ako wapi? Mimi sioni mtu yote Nyakwar hapa. Jennifer alikutusi jana, who is that? Hii siku hizi si address matakataka. Who is that? Mwanamke alali usiku from 6 to 6 ako live. Ah. Ah, wanalala saa ngapi? What time do they sleep? Ah, Don the Queen.
Hey, Kolo, mambo?
Poa, ni aje?
Fiti sana. Sasa mi na agree na Chicha kitu Chicha alikuwa anasema. Unajua Cindy amelearn from experience. Amefanya fanya hizo ujinga zote, amechapwa chapwa hizo vitu zake venye Chicha anasema, and finally she has decided to look for love. And I think right now she's doing the good thing. Umejua sometimes when you find true love, umejua true love inaweza fanya unanyenyekea.
So she's doing the good thing in the village.
Yes, she's doing the good thing in the village. Yeah, unaona ya Cindy sasa, unaona ya Cindy.
Bwana nini? Ah, this I don't agree with you guys.
Unaona
Ah, bana.
Hiyo ya Cindy ndo kama ile ya Alejandro nini, like love does not care.
Kina Paloma.
Like
Ya kina Paloma. Ya kina Paloma.
yeah, ya kina Paloma. Yeah, hiyo sasa ndio kina Paloma kabisa. Unaona? Yeah. So mi hata sikuanga na agree ne, but on this mimi namsupport. Like let's wish out the best. Cindy kamekapitia. We?
Na mbona unamsupport huwa akiwa kwa kijiji huko penye hakuna stima?
No, but ameenda kwa mume wake kwao, ameenda kwa kina huko, sasa ni kwake, hata kama ni nyumba matope ama ni nini, it's a home.
Yeah, love is blind.
Ameenda kwake.
Ai.
Yeah, true.
Guys, okay, mi naona hii kitu on this way. Mi naona ni kama watu wanafurahia venye Cindy yako saa hii. That is what I see. Okay, that is what I see. Mi sifurahi.
Tunafurahia, of course. Tunafurahia because ana
Mi sifurahi. Sifurahi kwa sababu Cindy is somebody who should be above that kind of life. Guys, tuseme ukweli.
No.
Aya, Colin.
Kolo, ujaona Chicha kidogo.
Ngoja, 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 Don.
Kidogo tu Chicha.
Na bwana, ukinyal bedo gi that connection.
Don, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Hawezi kuwa na hiyo multi-million connection ya TikTok.
Ngoja.
And then you go for a person you want to start from scratch with.
Cheki
What the fuck is that?
Collins, Collins,
Wacheni kutupima bwana.
Kusikiza, kuna vitu mbili unaambiwanga, kuna vitu mbili unaambiwanga kwa mwanamke.
Acheni kutupima.
Huwezi advise, huwezi advise mwanamke, huwezi advise mwanamke ako in love na mfuasi wa uori.
Ai. Wacheni kutupima. Aha.
Na nielewa. Those are the two things. Huwezi advise dem ako in love na mfuasi wa uori. Tafadhali, Cindy is doing the right thing. Wale wenye mna support Cindy, comment section, comment team Paloma.
Alafu
Paloma love.
Eh, kabisa.
Wale hamtaki. Yes. Wale mna support Cindy, andika Paloma love.
Chicha,
Hiyo ni mapenzi tunaona sasa ni ya Paloma na Alejandro. Janabi ni Alejandro, Cindy ni Paloma.
kabisa.
Yes. Comment section au vipi?
Na hapana, mimi nakataa. Mimi nakataa. Guys, kama
Nione
Sasa
unasimama na Kolo. Kama unasimama na Kolo tu, mimi nakataa. Hakuna venye mtakuwa mnafurahia Cindy akiteseka kwa kijiji ati we are happy for you. Cindy somebody right now angekuwa na connection ya majuu, angekuwa hata America, angekuwa hata kwa Amy America, Queen Mama angekuwa amempeleka hata kwenye Queen Mama ako.
Comment section wanasema comment section soma, soma, soma comment.
Angekuwa ni mtu yenye watu wanatakia mazuri.
Kama According
Lakini people are very happy ati yako kwa kijiji. That is why people are saying, we are happy for you, happy for you.
No, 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 no,
Hakuna kitu kama hiyo. Class ya Cindy is not a class she can go for a broke man.
Haya, angalia. Let's vote.
Nakataa.
Let's vote. Let's vote.
Hakuna bwana, waambia hakuna.
Wale wanatusupport, wale wanatusupport
We, love, Chicha, Chicha kidogo.
Hakuna, never, never, bana, never.
andika Team Paloma. Wenye
Love,
Never. Team Kolo.
wanatusupport Collins, Team Collins.
Team Kolo forever. Never.
Team Paloma.
Ai, hii maisha you cannot be working so hard and then you go to start from scratch with somebody.
You know, love,
What the fuck is that?
love is not about brokenness.
Hakuna bwana, hakuna kitu kama hiyo.
Love is not about money.
Angekuwa hata saa hii akona connection ya watu wa majuu, akona connection, ameitwa hata America, akona visa ya kwenda pahali.
Then
Hao watu wote mpaka kina Choli tradition. Hakuna pahali mtu amemuita pahali.
if
Na? And then some of you here, ati she is pregnant.
if love is about money,
Si atakula mtoto ama? Ha?
when you go for love because of money, then you are an opportunist. Hiyo sio mapenzi.
Not because of money. Okay, we ndio uelewi story yote. Kitu najaribu kusema ni sipendi venye mnasifu Cindy akiwa kwa kijiji. Sipendi.
But ajenda kuishi kwa kijiji, ameenda kutembelea in-laws, ameenda kutembelea in-laws, ajenda kuishi.
Sipendi kabisa. I am not happy with it. I am not happy with it.
Cindy ako na mansion in Nairobi.
I am not happy with it. I'm not. Nimeona TikTok mzima inajifanya venye wana hey, we are happy for you. Happy for what? Happy for what?
No, but ameenda kutembelea in-laws, ameenda kutembelea in-laws kwa kijiji.
Hakuna bwana, hakuna bwana.
That's very much okay. Sasa una expect aende atembelee in-laws America ama Paris ama Germany?
Hakuna, hakuna, hakuna. Wacheni kudanganya Cindy. Tell Cindy she needs to up her game.
Ni watu wangapi saa hii? Ni watu wangapi wametoka majuu wameenda kijiji na hakuna stima na hapo ndio nyumbani?
Ai? Yes, na huko ndo nyumbani.
No, okay, the point is, okay, this is the point.
Na huko ndio nyumbani.
This is the point. This is the point. Point yangu ni hivi. Sikatai mapenzi inaweza kupeleka mpaka Korogocho ama Mpeketoni. Sijui huko. Lakini the bone of contention is people are now masquerading as good friends and people are now masquerading as well wishers. Hey, Cindy tunakupenda kwa kijiji. You look good in the village.
Kolo, wacha nipatie a good example.
You look good in the village.
Let me give you a good example of someone that we know.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wacha nipatie a good example.
Hakuna kitu kama hiyo.
A good example of someone that we know.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kidogo tu.
Ai bwana.
A good example of someone kidogo.
Wacheni kujifanya saa hii ndio mnaamua hakuna.
A good example of someone that we know. Ona mtu kama Onyango Rich. Unajua background ya Onyango Rich. Ona Onyango Rich sasa amechukuliwa from the village ya Mosho and he's doing very very much okay. Unaona?
Ah.
That's the same way Cindy pia anaweza fanya na watakuwa sawa, oshe mtu wake alafu akuwe sawa.
Now, the thing is this.
Alafu anataka watu wa kijiji waolewe na nani?
The thing is this.
Hutaki waomoke.
Ndio nashangaa.
No, the thing is this. Okay, mimi, my argument was, guys, I'm sorry. You know, Cindy has been the most controversial TikTok of all times, okay? Amekuwa na connection, ni mtu anaweza pigia Acholi Tradition amtumie 100,000 hata akiwa hapa kwangu, okay? Ni mtu anaweza pigia nani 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 amtumie. As in, mi naonanga ni kama we have these platforms to make connections, to grow our roots, okay? To diversify our portfolios. Unaona?
Mimi sionangi watu wakisherekea ati oh, Cindy anaenda majuu. Watu wangeongea vibaya sana. Ingekuwa ati Cindy anaenda Amerika saa hii, watu wangeongea vibaya serious.
Hapana. No,
Lakini juu Cindy amerudi kwa kijiji, people are we happy, we happy for you. Yeah, you are making sense. Yeah, hakuna bwana.
No, no.
Hakuna.
Cindy is okay.
Angekuwa kwa ndege anaenda Amerika, mngemsema venye ataenda kutoa makamasi Amerika, ataenda kumisbehave huko. She does not deserve it.
So,
Lakini because she's in the village, because she's in the village, the entire enemies have now come to with the
what makes you think- What makes you think haizi enda America for holiday? What makes you think haizi anaenda America for holiday?
Mimi mnatupima bwana.
No, yeah, America bado anaweza enda for holiday.
Mimi najua hizi congratulations zenyu ni za uongo.
No, yeah, America bado anaweza enda for holiday.
Kwa,
Kuna uwezo wa kwenda.
Green snakes in green grass ama what? There is green grass somewhere.
Green snake in a green snake in a green grass.
Hizi congratulations zenyu ni za kumcheka. Ni kumchekea. Kiswahili ni gumu ya.
Wacha Collins, Cindy got money hata akiwa ananyongesha and she will still get money hata akiwa na huyu nani.
Mnamchekelea. Nice, Angekuwa kwa ndege anaenda US, kila mtu angemchamba ati yo Cindy anaenda kumisbehave. Angekuwa ameitwa hata holiday Maldives. Angekuwa hata ameolewa na mtu wa majuu amemtumia visa.
Collins, kwani ulikuwa unataka Cindy ni nini unakasirika?
Hapana, Wewe uelewi makasiriko yangu ni nini? Hawa ni kina nani? Chicha, makasiriko yangu ni watu sahii wanajifanya eti congratulations, congratulations, congratulations. The congratulations are in mockery way. They are mocking her that at the end of the day she has gotten. Look at what King Master did the other day. They are mocking her because maisha yake imerudi kwa kijiji. What if Cindy was alipata mtu wa majuu? Sawa sawa, amempea visa ya America. Watu wangeanza kumchamba venye she does not deserve it. She doesn't know English. Hajui anything. Hajui anything. Unaona? Watu wangeanza kumchamba. Lakini juu ameenda kwa kijiji watu wanafurahia. Sasa hii watu watamchekelea tu, yo, you married a village man, naona anateseka. Sijui anafanya. Watu wataanza kumchekelea in the next 1 2 3 weeks. I know. I know very well. Akisema kuna mimba mtaanza kusema nini? Nani alikwambia uzalie broke man? Ataanza kuambiwa nini?
So shida ni So So shida ni she is married to a village man.
Huh? Mtaanza kwanza wewe ndio utaanza kumchamba wewe Don the Queen. Utaanza kumwambia oh, umezalia broke man.
Ndio nasema shida ni she's married to a village man. Shida ni she's married to a village man ama broke man.
Ai, bwana, Ile hypocrisy iko kwa hii TikTok.
No, the problem is Ndo nakuuliza.
Ile hypocrisy iko kwa hii TikTok, I know. I know hypocrisy level on this platform.
Ndo nauliza Kolo. Ndo nauliza Kolo.
Aye.
The problem is she's married with a broke man. That's the problem.
That is not the issue. The issue is people are now applauding her for nonsense.
The issue is,
Oh, Congratulations.
Which nonsense?
Walking. Wewe umesema congratulations ya nini?
Chicha, ngoja, Chicha kidogo. Yeah, because at least finally ametulia kwa ndoa.
Yeah.
Angetulia kwa ndoa ya mtu wako na pesa somebody somewhere in the US. Could we have said the same?
So that's yeah, Bado ningesema the same, bado haina shida, ningesema the same.
Yes.
So that's why nauliza Chicha kidogo. Kolo, that's why nauliza Kolo, let's get one thing straight.
I know the hypocrisy level on TikTok.
Let's get one thing straight.
I know very well.
Let's get one thing straight. So the issue is she's involved with the broke man.
Ai, bwana.
That's the issue.
The same people, guys. The same people here are the first people wataanza kusema oh, Cindy does not deserve to be in America.
Kolo, unijibu.
She does not deserve. People are happy because she's in the village huko.
Collins,
Mahali hata hakuna stima.
Kolo, Chicha kidogo tu nijibue swali.
Collins.
Kidogo nijibue swali, Chicha. So the issue is she's involved with the broke man.
That is not the issue. The issue is the hypocrisy level that people are now parading towards her. People are now acting as if they care about her. Cindy, we are happy for you. You are in the marriage. You are in marriage. You are in marriage. You are in marriage. Because you deep down mnamchekelea. I know TikTok, bana mnyie mwezi nipima akili.
Hai, sielewi.
Deep down hizo congratulation message zenyu mnamchekelea.
Aya. Aya, Wacha niseme kitu moja.
Deep down.
Wacha niseme kitu moja and I'm going to give an example to some few people and even through the host. Collins angeenda majuu watu wangeongea mbio mbaya. That's normal in TikTok. But have you realized that the more people talk negative or ill against you is the more una grow? Do you know that ili ufanikiwe unahitaji kuwa na marafiki, ili ufanikiwe zaidi unahitaji kuwa na maadui? Collins, there's a time people thought you are finished, that you never stand again. We even shared some time, tukakaa na wewe tukaongea, ukaniambia, "Chicha, I don't know, sioni mbele, sioni nyuma. How am I going to stand up again?" Collins, if people talks bad against you, the more una grow.
So kwa Cindy, the reason why mimi nitakwambia, mi personally nitakwambia the reason why namsupport kwa hii ni kwa sababu gani? Cindy is someone who knows how to make money. Janabi too ni mtu amekuwa kwa social media, they know how to make money. These two couples, if they're going to stay together na waendelee, they will rise up again. Sometimes naweza kuwa nasema hivyo, labda kwa roho yangu mimi niko kwa njia ingine. So si wote watamwambia congratulations hawampendi. Sawa. Na ushago it's an holiday. Cindy ako na nyumba kali hapa, mansion hapa. Yenye hata mimi siwezi, sijawahi lala, sijai lala nyumba yenye natoka hapo chini napandia naenda kuchukua sijui ni kitu kwa nini kwa floor ya juu. Sawa sawa. So I know the reason why ako pale ushago, it's because anajaribu kuonyesha huyu jamaa, ndio nimekuwa mtu wa drama hii TikTok, but I'm ready to settle with you. It's you, wewe ndio chaguo langu. Asanteni sana kwa hiyo time.
Okay, niko na swali. I agree with you. First and foremost, I agree with you. Your point is making a lot of sense. But now let me ask you. Could your reasoning be of the same level if she could have engaged somebody from abroad?
Of course, kwa sababu inategemea na ule mtu. Kuna vitu atafanya na huyo mtu mwenye labda huyo mtu ako majuu. Kuna vitu mtaona hapa online because Cindy ajuange kuweka siri. Mtaona hapo, mtajua tu. At the same time, Collins, si watu wote wako na roho mbaya. Umeona? Wanaweza kuwa akipata huyo mtu wa hapo nje vile wataelewana, because at the end of the day it's not my life. You have to support your friend. Kumbuka Collins, hapa online tunakuanga na differences. Hata wewe unamkanga Cindy anakutusi, anakutusi, unamtusi, unamtusi. At the end of the day, kama the other day niliona uko kwa live yako unamtumia mpaka lunch. That doesn't mean you hate her. Kuongea hapa kwa TikTok, most of people we do crowd chasing kwa hii online. Wengi wao wanakuanga na hiyo njia, so it doesn't really reflect ile ukweli yako iko kwa roho yako. So mimi angeenda majuu bado ningemsupport tu kawaida, because when you support your friend, hata akiwa pale ile, kuna wakati mmoja atakumbuka wakati nilikuja hapa, it's Chicha alisimama na mimi. So ni aje, si Chicha hata waje nikuwekea kitu. Learn to support your people, they'll come through for you.
Aya, now my question to you just before Don King continues. So I want to ask this question from a private person. I mean, private point of view, from Collins Omondi point of view. And I am sorry to ask this question, watu wengi watakasirika nayo. Chicha.
Yes.
I want to speak as somebody who has guys, I hosted Cindy, King Master and Janabi in my house here. Last week I posted that video, iko kwa video zangu nilipost. I hosted the three of them here in the house. Okay?
Yeah.
Now, I want to ask a very demonic question. You know, a lot of people think that what is on camera is also actual on the ground.
Yeah, exactly.
So, where, according to you, do you think these people are in love? I'm sorry to ask you that question.
Yeah, the two. I can prove from my point of view, mimi nitasema yes, but maybe my opinion na yako ni tofauti. You know, remember nikisimama from where I am na mahali huko, tukichora namba 6 wewe utaiona kama namba 9, mimi nitaiona kama namba 6, and both of us we are right. From my point nitasema yes. Kwa sababu gani? Kuna time Janabi alislap Cindy na Cindy ya Cindy kulingana na venye ana treat Janabi na venye alikuwa na treat King Master is a big difference. Even comment section wakaniambia how anang'ang'ana kwa Janabi ni tofauti na vile aling'ang'ana.
Okay, just one second. Just one second. Let me tell you why. The reason why the way ana treat Janabi na the way ali treat King Master are different because the way ali treat King Master resulted to chuki from people. Watu walimchukia kulingana na jinsi ali treat King Master. So do not use the context of treatment as a point of the discussion here. The way ali treat King Master resulted to a lot of hatred from people. So don't even come anywhere close to comparing the two because wewe hujui, mimi najua. Wewe hujui kitu mimi najua. So wewe tulia.
Can I answer?
Can I Again?
Sawa sawa. So the thing is this. Hawezi treat ule jamaa vibaya because right now people will call her out and people will even boycott her.
Aya,
So that is why she's acting good with all due respect to the audience, not even the man.
Aya kidogo. Tafadhali hapa we are just having opinion. Diana, I found it so disrespectful. Unakuwa na akili ndogo kama sabuni ya lodging unanikuja kuniambia lakini Chiche, you are listening slow class. Takataka hizo pia. I will block you kwa hii live. Ukuendelea akili.
Amekwambiaje?
Ati lakini your reasoning ya Chiche ni low class. Hana akili. So anyway, let me finish.
Endelea, endelea.
Let me finish. Remember, we can agree, disagree. Yeah. Na the reason why na feel like Cindy anapenda nani? Anapenda huyu Janabi ni, you know, when you are in love, mapenzi yenye haina wivu, hiyo sio mapenzi. Cindy atakangi hata wakati waliachana na Janabi, hakutaka hata mwanamke akaribie Janabi. Mumeona several Cindy mpaka anapigana kwa ajili ya Janabi. These two are totally in love and all they need from us is prayers. So mi nitasupport Cindy na Janabi mpaka wapeane mimba. Thank you.
Haya, the same question bado nakuuliza.
Yeah.
We are just having a normal conversation and there is no hatred. Do you think Cindy is pregnant?
Cindy. Haya, wacha nijibu, wacha nijibu. From my own, mimi najibu kulingana na mimi. I haven't met Cindy. Na sijapatana na Cindy, kwa hivyo siwezi jua Collins hapa na.
Haya, mimi sina maswali lingine. Sina maswali lingine. Don King, you can take over.
So mimi naweza chukulia place penye do you think Cindy is pregnant? I think she's not pregnant. But kuna kitu ambayo nataka kusema. Cindy na King Master, it was so dramatic, but she still wanted to stay in marriage. But alikuwa anataka kutumia hiyo opportunity pia kufanya mboka apate pesa. So that's why relationship yake na King Master haikujisustain vizuri. Then she went and met Janabi. And again pia alikuwa anataka kutumia Janabi the same way alitumia King Master, but at the same time tena alikuwa anataka kusustain ndoa. Ndio maana waliachana. So venye alirealize na Janabi hii kitu haiwezi work, akasema hapana, story ya mboka kando. Janabi was not okay for mboka, unaelewa? Story ya mboka kando, acha sasa mimi nikae kwa ndoa. That is why Cindy yuko venye yuko sahi. After everything imefanyika, hao wanaume wote amekuwa engaged nao, unaona? Amekuja amesema enough is enough. Kolo, it reaches a stage, hata sisi wanaume na mostly wanawake, it reaches a stage mtu anasema, "Hey, mazee, umalaya nimepiga imetosha, let me now settle." Na umejua pia Cindy hakui mdogo, watu wanakuwa wakubwa, miaka zinasonga zinasonga. So right now amefika kwa stage ya maisha, hata kama it will not work with Janabi, unaelewa, at least atasema, "Hey, this time round I was committed in a relationship." Hata Mungu mwenyewe anaona. Unaona? It will have given another man mwenye maybe anaweza pata aseme, "Ah, mimi this time round sitaki story za mboka, mimi ninataka story ya ndoa, I want to settle in a relationship." Na her being ushago kwa kina King Master, I think this is the first time tunaona Cindy amekuwa committed kwa mtu, kwa mwanaume mpaka ameenda ushago kwao. Her being ushago kwa kina Janabi inaonyesha now I'm the wife. Inaonyesha Janabi, I can go hard for you. Unaelewa? I can sacrifice anything so that tukae kwa hii ndoa. So I think the best, mi sijai agree na Cindy of
You are making a lot of sense. You're making a lot of sense to me.
Yeah, the best thing that probably we need to do is just to support her and encourage her, because hata hizi story tunasema kwenda majuu, yes, akona connections. Mimi najua hata paka sahi kama huoni hata Cindy mboka, Cindy anapata pesa chini ya maji kwa supporters wake. That one I know. Cindy is that person anaweza pigia mtu, "Nisaidie kwa vibaya, tafadhali saidia." Amepata 50,000, amepata 20,000. So hata connections za kwenda Maldives, kuna support wake mwingine atasema, "Hey, Cindy, this time round umekuwa committed in a relationship. Wacha niwapatie ule the package, enda Maldives, enda US." Unaelewa? So mi kwa hii mimi na agree naye and I'm wishing her all the best. Lakini pia ajaribu kabisa apate mimba. Kwani Janabi afanyi kazi mzuri? Janabi, gonga, gonga hiyo kitu, gonga hiyo kitu.
Gonga kabisa apate mimba so that to celebrate mtoto mwingine. Nani apate sister ama brother? Anaitwaje huyo mtoto wa Cindy? Anaitwa?
Sijui nimesahau.
Anaitwa Junior. Junior apate, anaitwa Junior ama nani? Junior apate mimba. Ati Junior apate mimba koma. Junior apate brother ama sister. JJ. JJ apate brother ama sister.
JJ.
Sasa ni hiyo.
Alafu Don, hebu jaribu kuambia nani Collins guys, kama mjui sasa hii Cindy akiwa ushago ndiye anaunda pesa mingi kuliko hata akiwa Nairobi, because let me tell you how it works here. Uko naona marafiki wako wako yes, unaambia yawa niko ushago, hata stima hakuna, kisi hata uniwekee hata kitu.
Hiyo naye na nakubaliana. Unaona Don? Hiyo naye nakubaliana kwa sababu akiwa hapa hata akiwa hapa kwangu, okay?
Nyinyi mnafikiria amekaa huko kumbe ako
Last week wakiwa hapa alipigia mtu, siwezi taja huyu mtu, akatuma 60,000. Alimwambia ako ICU, amekuwa mgonjwa, ako ICU.
No, the same person. Najua huyo mtu Kolo, wacha mimi nimtaje. The same same person Cindy alimpigia simu, amepoteza simu, ambaye simu. Akatumiwa pesa through someone that I know. So Cindy mboka, sasa mboka zake anafanya chini ya maji.
So one thing I agree na nyinyi ni moja, she's in need of love, lakini shida ni historia. Historia inafanya pati wanaume timilifu. Sasa tuongee ukweli, unaona? Historia inafanya historia inafanya asipate wanaume timilifu.
Ndio amechoka. Amechoka na hiyo historia.
Unapata kwamba mtu umejua, most of us men, we look at the history of ladies just before we go and engage them. Hiyo naye ni ukweli. Tunaangalianga sana who was there, who had driven this vehicle before and at what speed or probably at what extent was this vehicle driven. So sisi wanaume tunaangalianga historia ya gari kabla ya kudandia.
So another thing that we should know, Collins, I agree with you, and that's why we una beat around the bush. We sema hivi, there's no sane man, eh? There's no sane man ama well polished man that can date Cindy. There's no, hakuna ule mtu polished vizuri anaweza date Cindy. So Cindy lazima apate, Cindy lazima, sina sio kwa bahati namchukia.
Apate kienyeji.
Cindy lazima apate kienyeji, akili imepungua kidogo, achape chape apige pige akili, panel beating, tap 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 tap, aoshe vizuri, avalishe miwani ya black, icheze janabi kidogo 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 hivyo, alafu atakuja atakuwa sawa. So Cindy right now needs a man that she can build, not that sane accomplished man. Mtu kama hawezi date Cindy. So that's why anahitaji watu kama awatengeleze kidogo, awashone shone vizuri, alafu wakuje wakwe laini. Hapo wanaweza elewana vizuri.
Alafu Don, sahii nimeanza kuelewa Collins kidogo. The reason why Collins anaona hivi, anaona like ni kama ni venye anajua watu wengi hapa online, because there are some people that can pretend they are happy for you, but in real sense wanataka uanguke. Wakati ukiwa hata ushago saa hii, Cindy is not broke. Cindy is Cindy making money.
She's not.
Kuna mtu hata anampigia simu, hata si lazima aitishe. Kuna mtu anamwambia, "Cindy, ni aje? Hey, nimeona umekaa hapo. Hebu toka kwa town. Kuna town hapo karibu." Yes. Haya, nakuwekea elfu ishirini.
Very, very
Uweka mafuta, muende at least mkae mahali, mkule, mkunywe, ndio mrudi. So mimi nikiwa mimi being one of them, ni watu ambao tumebenefit hii TikTok and we know how to benefit and we have created connections to an extent even if TikTok will go down today, we still have connections and few people, they will come and support us in time of need.
Very true.
Don, mimi si hapa, mimi ni mtu nimeishi nikichungia watu ng'ombe. My salary was 1000 per month. Nimeingia hapa TikTok, hiyo 1000 hata Collins mwenye ambao nitapa mwenzako.
Umechungia watu ng'ombe?
Yes, that was my job. Everyone knows, and I always give this story, and I'm never ashamed of my past because it will inspire someone.
Very true, very true.
It will inspire someone. Masomo sina, class 8 nikafika mwisho. Na sio sikutaka kuendelea shule, nikapata watu nikaenda kung'ang'ana wapi sikupata because I had no one to look after me. Na tumefika hapa ni kwa mambo ya Mungu. That's even where Cindy started from. Akiwa Kayole aking'ang'ana. Now she's driving the expensive car. Anang'ang'ana naye. Hakuna kitu watu wengine tumefanya. So creating connection is very very important kwa hii app, and Cindy has done that. She has connections. Everyone here. So Cindy ako sawa. Cindy halali njaa.
Hata kama ako hapo kwa hiyo kijiji, she still makes money. Sasa nikitaka kwenda ushago, Don, naweza ingia tu, kuna rafiki yangu ataniona hapa bila kumuomba.
Vizuri.
Chicha, nimekuwekea 5,000, nimekuwekea 2,000 hapo, ukifika ushago pea shosho sukari. Yeah. So guys, we need to be positive and kando na hii mambo ya kuchambana hapa online, we love each other. Sisi tunapendana. Tunapendana, ni vile tu nyinyi watu mko hapa mnapenda mahali kuna controversy, mnapenda mahali watu wanatusiana. Because saa hii tungekuwa tunahubiri mambo ya Biblia, tungekuwa peke yetu hapa, tungekuwa tuna discuss vile tunaweza jijenga, tungekuwa tuko watu kama 10.
Tungekuwa peke yetu.
But tunaongea moshene, amusongi hapa comment section, ndio sababu mmekaa hapa.
But uzuri ni mshene yenye momoka, it's mshene ingine mature, unaona?
Yes.
And then hii pia it's meant to encourage someone.
Ungeona rafiki yangu hapa spy hapa comment section.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Don, Don.
So we have to gossip.
Naendelea tu, naandika nguo ingine na wasikia tu. Naandika nguo ingine.
Ah, endelea tu. So we have to gossip ndio mkae hapa. Sasa hii amusongi. You want to know everything. Na juu ya hiyo maneno naenda ushago, si mtu aniwekee mafuta. Niwekee mafuta. By the way, Don, wache nikwambie. Few years ago nilikuwa driver wa mkokoteni.
Yaani hii kitu inaosha
But you know, Don, sahii ukiniita na kujanga na miguu nne.
Goodness.
And it's because of this app. Tukiniona nikikuja, nilikuja kwani nilikuja na matatu. Sikukuja na matatu.
Ah, siku hizi uko sawa.
And the reason why, the reason why nasema
Like, me, I never knew, sijaijua hii maisha yako, like your previous life ndo najua sahi.
Yeah, that was that. Hiyo ndio maisha nimepitia, Don. Hiyo ndio maisha. So Don, ukiniona hata navaa dress na watu wananitusi vile wanataka. I work hard because I don't want my kids wapitie shida ambayo nilipitia.
Yeah. What, yeah.
I'm that person.
Yeah, absolutely.
I'm that person.
Absolutely.
I'm that person. I'm that person mwenye ilikuwa tukiitwa hata kwa family gathering kama saa hii Christmas, watoto wote rich cousins wanaulizwa, "Unakunywa soda gani? Fanta, wewe Sprite, mwingine Coke." Wakifika kwangu hata ni waniulizi, ni kama mtu anafunga macho anatumbukiza mkono kwa crates. Akikamata stoni nitajibu, nitakunywa, nitajibu homa yenye sina. So this my story, it's not about show off, it's encouraging someone that huo umesoma hujasoma, Mungu ni wetu sisi wote. Hakuna Mungu wa tajiri.
And you can still make it in life even without education. Unaelewa?
Yeah, without education.
Kenya, yeah, bidii yako ndi inategemea. Yeah, and one thing I love about you, Chicha, ni content ufanya, and people don't realize, eh? People don't realize that the content you do na nowadays siku hizi naona umeenda Facebook na do you know watu inafaa wajue Facebook siku hizi inalipata kuliko TikTok, unaelewa? Yani content yako siku hizi
Yeah, you don't need to beg on Facebook. You just post and get paid. You don't need to beg on Facebook.
Una and you get paid.
Yeah.
Wow, that's good.
And what I would like to ask from these people, comment section, sometimes let's be nice to each other. Sometimes it costs you nothing to be nice to your friend. Umeingia live yangu, umepata nikifanya vitu zangu, ushaanza kunitusi. Even if you go to any other live, upate mtu au wasichana wana shake nyash kama Brenda. Wacha kwanza kuwatusi. Ujuangi ni nini imefikisha mtu hapo. Wewe toka tu pole pole, enda kwa live ya mahali kuna mahubiri. Don't insult someone. You have no idea. Mostly these women. Mwanamke anaweza fanya kitu yote to put something on table for their kids.
What they are going through,
Wacha watingize matako yao, hapo ndio wanawapata kitu yao. Umaskini ndio adui mkubwa. Because I came to realize, Don,
The best thing you can do to people is to pray for them. If you don't agree with them, you pray for them. Yeah.
Yeah, Don, I came to realize the reason why people wanakuja wanatusi mtu kwa live yake ni kwa sababu wengine wako na machuki, wako na shida mbalimbali imewakwaza, wanaona ukisapotiwa and they like this support should be meant to me because you already hata ako nayo.
Correct.
But let me tell you, my people, instead of insulting someone, wewe angalia nani wanakusupport hiyo Chicha. Try to create connection those people. Create connection na watu so that next time they will also come to support you.
Precisely.
Don't insult me, anyone. Watu walinitusi Don, ile dress yangu ndio ilinifungulia njia. And I came to realize if you want to succeed in life, jikubali kama una hauna, then funga macho kwa negativity, funga masikio na ufunge macho, do what put on table for you. Hata kama hiyo nguo nilitusiwa, oh, mwanaume mzima, tafuta hata mjengo uende, tafuta hata nini ufanye, unafaa dress, toka online, tafuta kazi. Yawa mtu ananiambia mimi ni wa tu
But sasa wanakutusi, but comedy tumeanza kuona tangu kitambo, hata tukikuwa wadogo, akina Jalango, now the current MP. So walikuwa comedians wanavaa mavitambara, wanavaa madress, wanavaa sijui manini, and it used to excite us, unaona?
Yeah.
So it's not something that is new.
So never, never listen to people. We fanya kitu ambayo inakupatia leo hii nakwambia Don, hata nikiandikwa kazi na lipo 100,000 kwa mwezi. Yeah.
Uko lucky, uko lucky ulikuwa unapata. Sisi by hiyo enzi yetu kitambo tulikuwa kazi ya mkono tulikuwa tumeanza na one finje. Tulikuwa tunalipwa one finje. Alafu tukaendanga, unaonanga ile kuchimba zile mtaro za fiber za cable, zile za fiber optic, kuchimba zile. Unajua chicha, hiyo ni kazi ngumu. Ile kuchimba na sururu na chimba bazo na sweat tule, alafu na mali hiyo ndio job tulikuwa tunapatiwa so 5. Umechapa, alafu unatoka kwanza unataka kwenda Madondo. Unakumbuka Madondo zile siku? Chapati Madondo tulikuwa tunaweka kwa juala. Chapati narushwa hapo, supu ya maragwe na mchele na supu ya nyama kidogo, alafu unatoboa juala hivi. Kama unavuruta hivi. Haya wazee, tumekipita, tumetoka mbali. Kila mtu ako na story na kila mtu amekipitia in life in one way or the other. Ndio maana siku hizi maisha inatu humble.
I listened to my friend Emachir kipeana story jana, what she has been going through. Mkimwona anacheka, wengine wetu tunakuja kwa kamera tumesmile, tunacheka, but ndani ya mioyo yetu tuko na mizigo mingi sana. Tuko na mizigo mingi na inatukwaza kila mtu, kila mtu. Lakini sasa juu ya hii story, si mtu anipatie 5,000 ya mafuta, naenda Kisii.
Unaenda ile nini ya Mkisii Mkisii, ile event ya nini?
Yeah. This time sikuenda juu sasa budget, unajua jana January tumefika kwa school fees.
Eh, maze, noma, hata usiseme. Ah, yeah. Noma noma.
Hawa mtu aniwekee 5,000 hapo ya mafuta, naenda nyumbani.
Noma, noma.
Guys, and mimi na believe, lakini mimi don't kama si TikTok. Enyewe Mungu, kila mtu kuna mali, kila mtu Mungu atampatia.
Gasheri, kama uko hapo chini comment. Gasheri, kama uko hapo chini unaweza comment. Ama Nancy, kama uko hapo chini unaweza comment.
Guys, nataka 5,000 ya mafuta, usimnichangie watu wangu. 5,000 tu ya mafuta niweke petrol. Yelen, mambo.
Excuse.
Ai, ati the MJs, watu wa majuu kazi kwenu. Wacha nikwambie. Utapata kulingana na connection umetengeneza na watu. 0723 55 22 00.
Eka namba hapo eka namba hapo utablesiwa.
23
Nancy, kama uko hapa comment.
Maqueen hebu andikie 0723552200. Na waje nikwambie, mtu asiwahi kuja kukwambia tu wewe kazi yako ni omba omba. Omba mpaka ile siku utapata. That's it.
Mimi naomba kiatu ya mtoto wa shule.
Omba. Usiona aibu kufanya hata kazi. Yes. Usiwahi ogopa mtu wangu. Usiwahi kuwa discouraged. Maisha ni hivyo. Kule tumetoka sisi wote, hey, wacha tu. Hey, Pam usinionea wivu. Ingekuwa ni mtu mwingine. Eh? Lakini adui ya maskini ni maskini. Unaona vile Pamu ananikazia hapo chini nisipate. Eh? Adui ya maskini ni nani? Ni maskini. Tutaendelea kuomba tu. Kama kuomba imefanya mtu badilike, omba. Yes, adui ya maskini ni maskini. Lakini Don, kila mtu negativity yako ndio inakujanga inakuwa baraka kwako. Hata atakuongea vibaya, Mwisho hapo ndio utaondokea.
Very true. Yeah, very true. Those people who want to stand with you and support you, they will. Na ni vizuri kitu umesema, unaona kwa hii app kuna connections, ukikuwa tu vizuri na watu utabuild connections mingi sana itakuja kukusaidia.
Yeah. Heri kuomba than stealing ama kuibia mtu. Yeah. Pretty nice. Just be honest, like umelemewa, umelemewa. Gasheri, kama uko hapa Manansi, comment.
07232200 23552200. Hebu mniweke kakitu hapo watu wangu. Hapa sijapata kakitu we. But anyway, I was trying to encourage you. Ndio sometimes some of these stories kuna watu zina inspire sana. Jina italeta John Gichana, John Gichana.
Gichana, Gichana, Gichana.
John Gichana. Most of these stories, they will encourage people. At least wasione ni wao peke yao wako kwa shida.
So Chicha, this time ulifanya nini Christmas kumotivate watu? Kuna ulisaidia kwa watu Christmas in a way?
Sitaki kudanganya, uongo ni mbaya. All I did is to ni family, ni support family. Ni family ni support, na maybe hiyo usiku usiku ukienda mahali hivi kukunywa chupa moja mbili, ukipatana maybe mtu kama watchman hapo, mwachie hata 500, mwambie ni aje, nunua kaunga hivyo. So but sikufanya ile official like inaendanga vile nilikuwa naendanga natembelea watu.
Si kesho ufungue live support hata comment section yako hata watu 20 supporters wako wakuje. Mi kitu nilifanya tulipatia watu 35 mchele wa 5 kg each.
I will be at home. I will be in Kisii tomorrow. So maybe nikiwa huko I will play some few people. Yeah.
Yeah. At least to bless watu wachache.
But do you know, Don, there's a power in giving. Ile time unapatanga naendanga na surprise a stranger mahali, huwa unapatanga from nowhere mtu amekuja hapa amenibariki. There's power in giving. Yeah. There's power in giving.
I need rice 5 kgs. Yeah, guys, tutapeana what we did, what I did, we gave 35 people. Each person alipata 5 kgs of rice. We did it on 24th. So we're gonna do that tomorrow pia. 5 kgs. Hata kama mtapata watu wa 10.
Prosper.
Yeah. Mimi nataka kazi, my fellow Kenyans. Ya hapa comment section utapata Chicha, kuna watu wanasuffer, kuna mtu hata kuna watoto na juu watoto hata, afadhali sisi tumekuwa blessed, hata kama tutapata tutakula ka ugali na sukuma, but at least we've eaten something. Hata kama tutakula ka strong tea na kamandazi moja, but kuna mtu atakupata hiyo ka strong tea nako kamandazi moja ni shida, unaelewa?
Yeah.
Yeah, ni shida. Among the people nilipatia rice, kuna watu watatu walinicall, mpaka mwingine alikuwa analia kwa simu. I like anaambia Don, sikukuwa na mbele wala nyuma. Hiyo mchele kilo 5 umenipatia, nimeuza kilo 3. Kuna kitu moja pia nimenotice Chicha, and I will talk about this. Umejua sasa shida yetu wa Kenya and this watu watasema sijui mi Chicha, mi kitu nimwambianga watu for the longest time, mi sinanga roho ya wivu, unaelewa? Hiyo kitu jai niingianga. Unajua kukuwa na wivu pia ni kama ugonjwa kwako, unaona? Huyu jamaa mbona ameendelea, inaniuma, inaniuma, unaona? Unaona shida hapa, Wakenya hatupendani sana, unaona? We don't support one another, unaona? Sahii hata kama venye umesema hivyo, sahii kuna watu wenye wako hapa Chicha, hata wangekusupport na hiyo mafuta, unaelewa? But ikikuwa kwingine, hata mtu amefungua
Pande guest. Chicha.
Eh, nipande guest.
Hiyo nakuwekea tu sahi.
Sema namba.
Eh, sema namba. Unaona hapo ukiangalia kwa box yake watu wamempiga follow mbio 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 mbio.
Yeah, hiyo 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 ni ukweli.
Wengi wanapendanga So tunaelewa tu hapa, si eti watu hawako hapa wenye wako na hiyo pesa, wako nayo, lakini anaangalia ni genuine. Sababu ni mbaya sana, mwanaume umetuma 200 yako, unangoja unyongeshe, ushatoa mpaka suruali, umesimama kwa bafu, unapata ile namba inaenda mteja tena. Umesimama kwa bafu na sabuni, unangoja kunyongeshwa, alafu kumbe ni scam, amepotea na pesa yako na 200 yako. Na ile shida by the way, kuna kitu hapa nani, kuna kitu hapa nani amesema Don, ndugu yangu hapa Republic Umoja amesema kuwa ile shida imekuwa siku hizi watu hawawezi saidiwa hii online.
Noma, noma.
Hata saa hii 5,000 sio tusingepata, hata Umoja angenitumia, lakini siku hizi wamegundua una support mtu anamea nguvu, Anakuja kukutusi. Hata hiyo mafuta nishapata. Obama.
Yeah, true,
Naenda matanga kwa Maigama na sina pesa ya mafuta.
Na Obama amepotea sana, simuoni siku hizi.
ndugu yangu, niweke. Yuko. Ah, lakini huyu ni ndugu ya yani Obama ni ndugu yetu bwana.
Na hiyo kitu Chicha imefanya watu wengi siku hizi wametulia kusaidiana. Unasaidiana, unakuwa disrespected.
Mtu hawezi support mtu.
Unatusiwa. That is not very good.
Unatusiwa. I've seen several. Mtu anahesabu pesa yake. Lakini sometimes kuna wengine nao nasema ni kama sijui niseme nini. Mtu anatusiwa tena unarudi tena unaonekana huko.
Si ni ujinga.
Shukrani ndugu yangu, asante asante. Umoja
Ah, ndio hiyo. Hiyo sasa umoja ushasotiwa. So unaona sasa hiyo ni rahisi sana.
Asante sana ndugu yangu. So let's be nice to each other. Ile kitu mimi naombanga.
Kuna mwenye anasema ebu ambia Collins nashukuru kwa kunilipia bill za hospitali. So unaona hao ni watu wenye napendanga watu kama hawa. Unawasaidia alafu wanakuja wanakurecognize wanakushukuru. That's really encouraging. Kuna hata mwenye amenitext hapa story ya rice nilimsaidia. Ah, wow. That is so good. Chicha, nimekutext nyuma, nitafute tuongee. Obama vipi buda? Kamote iko hapa TikTok. We, ebu Chicha, ebu ongelea juu hii story kidogo.
Nakwambia Hii ya Kamote mimi I think ni tamaa inashika watu excess, like watu waridhiki. Unajua kuna watu wananiulizanga, kuna mtu aliniambianga, "Chicha, the reason why uendelei wewe hutaki kukua mjanja, eh? Weke ka uongo ndani kidogo utapata." At the end of the day kuna ile kidogo napata. Mimi nitadanganya watu hapa kama nalalanga njaa. Kulala njaa is a thing of the past and being honest costs you nothing. Na hakuna siku naweza kuja hapa online nilie eti, "Oh, haki nimekosa chakula." No. Kwani nimefika kwa kiwango ya kukula na kulala njaa, hiyo Mungu ashaniondolea. Umeona? Naweza kuwa na shida zingine kama hizo, kama hiyo kuenda nyumbani, maybe kuweka nini nini, vitu kama hizo kidogo kidogo, hizo zingine, lakini mambo ya chakula na nini, watoto wangu wanakula vizuri na
Hata heshima ingine kubwa sana, unaona?
Hata mimi kama sahi kuna best yangu ako German alikuja hapa, mimi ndio nilikuwa nampeleka home and juu ya ile uzuri, unajua watu wanatokopanga hii online, like unapeleka mtu kwenu, ndio amepiga mapicha, ndio anakuja kukuaibisha. I don't need a camera nikipatana na mtu. So yeye tangu tuende na yeye hata kuamini, hata akiniitisha picha ya nini, hata yake sina, because hii ni kazi. Saa hii amenitumanishia watu, nasikianga tu ni aje Chicha, nafika airport siku fulani na hii namba yako nimepewa na Daisy. Actually hakuna haja nimfiche, nimepewa na Daisy. Daisy amesema unaweza nichukua unipeleke hata home ama unipeleke mahali fulani, na please sipendi mambo ya kamera. Ambia kamera hata sikumbukangi niko nayo. Unapata those kind of connections, you see, una grow pole pole, ujui ile kuna mwingine unaweza mpeleka, ukimaliza hata siwaambiangi ni pesa ngapi. Mimi naenda na gari yangu nimeweka mafuta, nampeleka, nikimaliza kwambia uko sawa, yes. Napata mtu amekusurprise kwa ile pesa na
Yeah, anakupatia, unashtukia umepata hata kitu huko una expect, you see?
Yes. Do you know Don, kama mimi na Collins hapa. Unajua Collins anajuanga mpaka kwangu kwa nyumba. This Collins. Anajua watoto wangu. Lakini umeisikia hapa akinicharaza online? Uwezi mpata. Hata mambo tunashianga na yeye ya secret. Kando na vile watu mnajua watu hapa online, kuna watu wako na boundaries na kulingana na ile heshima umeweka na mtu fulani.
Very true.
Yeah.
So heshima wanga ni muhimu and just being nice to people itakupatia connections mingi sana na utapata blessings. Kama wewe ni mtu mwenye God amekubali, God atakuacha walai. Unaona? Atakuacha kabisa. He will keep on bringing good people kwa maisha yako.
Good people kwa maisha yako na utaprosper vizuri sana. That's what naambianga comment section. Mwachinge kuwa negative. Umepata mtu live, oh sijui nini nini, oh sijui nini nini nini. Moja ukipo I don't know. Kuna sometimes chai zingine tunakunywa ni chai za tunacheka na inaisha.
Watu Don, nakwambianga, Don, nakwambianga on my some years back nikichungia hata hiyo kazi ya kufanya kuchunga ng'ombe, nilikuwa natembeanga na kagunia na panga na file ile ya kusharpen panga. If I come across mahali nyasi imemea vizuri hivi, eh, hiyo ni kama nimepata lion. Juu nitafyeka nijaze kwa gunia niuze. Hiyo ni lion ama universe kwangu.
Oh, hiyo ni lion, hiyo ni lion yako ya mboka ya kitambo.
Ya TikTok. Hiyo ni kama lion. Nafyeka, najaza kwa gunia, nauzia wale watu wamefuga ng'ombe. Kwa gunia unapewa 30 bob. Nimeisindiria sawa sawa. So mimi mali nasemanga mali nimefika imenionyesha kuwa Mungu ni wa kila mtu. Yes. Just be good to people, create connection. Na naombanga Mungu sana. Mtu ambaye ameitoa kwa mwingiza kwa mkono yake akanipa 200, nisiwahi pata nia ya kumtusi. Sipate hiyo nguvu. Yes. Because watu wengi hapa wanacharazwa na pesa yao. Yaani unatusiwa just for being nice to people.
Hey, that thing hurts. It really hurts, by the way.
Hurts sana.
Yeah, it hurts a lot.
Hakuna kitu mbaya kama utoe pesa yako usapoti mtu alafu huyo mtu tena anakuja kukutusi.
And I see people going through it. And imagine, Hiyo ni uchungu wewe.
Very painful.
Hiyo ni uchungu kabisa. Uchungu kabisa. Anyway, Chicha, wacha mimi nawache, kuna mtu ingefaa ni meet na naona ako karibu kufika.
Sawa.
Alafu tutanini tuta connect baadaye.
Hata najua hata Kola Hata Kolo najua hata ku end live ni sisi tumekaa hapa tu. Collins,
Tuambie kula tuambie kula tumeko 5,000.
Sawa Chicha, wacha tutaongea.
Collins hana shida. Collins hata nikimwendea hivi nimwambie niko hapa Collins, nataka hivi. Collins atanipea. Anyway, baadaye. Collins baadaye.
Haya.
Sasa baadaye.
Sawa Don.
Okay.
Naanike zikuwe few minutes alafu niziondoe nikifua zingine. This is the third nini? The third bunch. Na mimi nitapika kweli. Aya, nime waste time mingi. So unasema aje? Niko karibu kumaliza. Once I'm done, nafaa nipike hapa. Guys, I have thousands of clothes. Nilibeba nguo mingi aje kwa trips. The ones that we had first time tulileta tukaweka. Kuku imekataa kuachana. Hey, yes. Look at this. Makosa. Hata imefanya maji kubariki. Hii imekataa kuachana jamani. Defrost itabidi. Itabidi mzee. Itabidi defrost hii haina otherwise. Imekataa kuachana. Weka kwa moto. Microwave ndio hii hapa. Si ni vile nilikuwa najaribu hivi kwanza nifikirie. Weka chumvi. Itaachana? Ha? Niweke chumvi itaachana? Eish. Guys. Weka chumvi then you leave it for some minutes. Ama niweke kwa microwave. Mnaona aje? One wa chumvi ama microwave? Haraka haraka. Hot water, chumvi ama microwave? One for many. Nifanye aje? Hot water, chumvi or microwave? Comment with one.
Sasa kila mtu ako na nini yake. Watu wa microwave, tuweke kwa microwave, lakini sitaki kuitumia yote. I want to leave the rest. So I can defrost, nitoe zenye nataka kukula alafu niwache zingine. Tufanye aje? Because what the fuck, hii haiwezi achana leo. Weka tu kwa microwave. I think this thing is microwavable, right? Si ndio? Si plastic inaweza kaa kwa microwave. Hii plastic inaweza kaa kwa microwave. If not eating all, then microwave is a no. Oh, sitaki kupika yote, sipiki yote. Weka maji moto, sawa. Wacha tuweke maji. Because sitaki kupika yote. I just wanted to have a little bit of it. So unaweza weka warm water. Store them in small portion. Hapana, ziko small portion mingi huko ndani. This is the smallest portion I could store at that time. Maji baridi sio, si ni maji warm. Sio maji baridi na hiyo kitu yenyewe ni baridi. Kwani hii maji, kwani guys, this thing is cold. You want me to also add another cold water? Ukiweka moto usirudishe kwa sufuria tena. Sasa nifanye nini? Acha nikojoe. Wacha tuache hapo tutakula, wacha niende nikule nje. Mimi nimechoka. Wacha niende nitafute food nje guys. Tutakufa. Because hata nyama yote iko hivyo, matumbo yote iko hivyo, ile kuku yote iko hivyo, maini iko hivyo. Okay? Tuwachane nayo hivyo, si ndio? Itakuwa imeiva kiasi, weka maji baridi. Separate na kisu. Once defrosted cannot be frozen. Good. So tuwachane nayo. Turudishe kwa fridge. Because me hii siwezi ngojea bana. Mi jana niko nayo bana. Tuwachane nayo guys. We'll cook something else. Do you have anything else? No, everything else is nini is frosted kwa fridge. Everything else is frosted kwa fridge. Sasa nitafanya nini? Hakuna kitu imebaki. Si ndio? Wacha tuirudishe. Hiyo kazi siwezi fanya saa hii guys, I'm sorry. Because wamesema nikidefrost siwezi freeze again. Which to some extent is making sense. Unaweza defrost kwa microwave. Sitaki kupika yote. I want just to pick a portion. Mimi sipikangi chakula mingi. Chemsha, chemsha alafu chakula ishinde kwa sufuria hapa. Chakula ishinde kwa sufuria hapa. Wacha ikae hivyo. Juu sasa kila mtu anasema ni kidefrost. Guys, kudefrost ni ile hali ya kutoa hiyo kitu na through microwave. Nikidefrost siwezi rudisha kwa fridge. Which is not even, I don't know. Weka kwa hot water na ufunike kifuniko ya tini. Alafu nikitaka kuitoa, nikitaka kurudisha zingine kwa fridge. Nguo zimekauka hapa. Nikitaka kuitoa. Unasema kwa fridge sio freezer. Hapana, sijui nitaipika next when. That is the problem. The problem is I don't know when next will I cook it. You see the problem now? Siwezi kula kuku leo na kesho tena. Nataka ikaange mawe venye hizi zingine zimekaa hivyo. You see this one? Unaona hizi ziko mawe hivyo. Nitaitoa siku nataka niipike. Sasa nikiweka moja moja hivyo alafu
Unaweza ungetoa mapema basi. I don't know, wacha ikae hivyo. Nitapika. Nitaiwacha hivyo nipike usiku. Still is making sense, right? Niwache hivyo nipike usiku. Sio iko sawa? You can boil all of it, then cook half, then and freeze the boiled one. I cannot freeze the cooked food. Hiyo nitaamka usiku nikule. Niko na 2 minutes nitoe hizi nguo kwa spin. At least guys, I'm so happy. At least saizi sifui, natulia tu. Natulia tu. Hizi zote zimekauka. See this one? Zimekauka. Ni wenye sipendangi nguo baridi, so nimeziweka hapo zitoe hiyo moisture. I don't like cold clothes. Nikikunja hivyo zitaharibika. Zitaform nini? Zitaform. Tumia kisu, wacha zikae hapo. Mimi nimechoka bwana. Nenda kukula kitu kingine huko nje. So, Usirefu ilikuwa ile Nairobi. Ah, it's okay. Mimi nashukuru na hiyo kiburi. Imenipeleka mbali. Guys, nani anakuja kuniosha viatu? Tuliamua nani anakuja kuosha viatu? Ha? Tulisema nani anakuja kuosha viatu? Nani anakuja kuosha viatu? Hii ni mashine mlikuwa niambia niweke kwa jikoni, hii yenye ina vibratisha balcony mzima. Check what? Weka viatu kwa mashine hapana. Wewe tulia. Hii si mashine ya kukaranga viazi. Hii stuff inafinya nguo. Hey. Nunua Topaz machine isiteke. Make I did make it. It is the vibration ya drum. I wish that make si niwaambie ile juu siku mimi ni mkora. I wish that make it cannot even try. Kila pair ni 100 kuosha. Sawa, niko na pair ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 9 10. So unataka 10,000 ama 1,000? Ya 10 ni thao. Viatu zikiwa zangu ama zako? Viatu zikiwa zangu ama zako? Ha? We, Museji. Yes, it is done. 10 ni thao viatu zikiwa zangu ama zako? Whose shoes are we talking about? Tunaongelea viatu za nani? Tunaongelea viatu za nani? Huh? Whose shoes are we talking about? We are done. Very nice. Hii stuff bwana, hii stuff inatoa nzuri. No, hii stuff inatoa nguo imekauka. Hata huwezi jua imetoka kuoshwa. Ah, very nice man. Cheki.
Guys, this is very interesting. Huwezi jua kama imetoka kuoshwa, unakuja tu na yeye kwa wardrobe. Very nice. Hata boxer zangu ni kuvaa tu. So nataka kuangalia siwezi kunyonyesha. So guys, wacheni nianike hizo nguo. Toa sitaki hiyo nguo iko na hiyo hata hiyo harufu ya maji. The more I pack them, the more I pile them pale zita nini? Zitaanza kunuka. So lazima nizianike briefly. So nitakuja nini? Sawa. I don't know, I'll be live later. I have to go and eat. I have to go and buy some stuffs here. I have to do 1, 2, 3. Anika nguo, nataka kuanika hapa na nyinyi ndio niende. Hata sianiki. Nataka kuona kama kuna those what anika. Huko ni wapi? Kitengela. Niko Kitengela. Nataka kukuja. Niko Kitengela. LC Waikiki. Mara ya kwanza kuma shilingi eh. So amnioshe viatu. Juu hii kidole haiwezi kubali nioshe viatu sasa hivi. Kitengela ya wapi? Ya Kayole. Kitengela ya Kayole.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.